Tukisalia hapa kwenye michezo, mtazamaji, ni kwa timu ya soka ya wachezaji chipukizi ya First Touch imeanza mazoezi kujiandaa kushiriki katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya soka ya Rausha Kipaji yatakayoandaliwa mwezi Aprili mjini Nakuru. Wakati huo huo, zaidi ya waogeleaji 300 chipukizi walishiriki kwenye mashindano ya uogeleaji ya chipukizi ya Nairobi yaliyoandaliwa katika shule ya Consolata.
Baada ya kuandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya soka ya chipukizi mjini Arusha mwaka jana, timu ya soka ya First Touch imeanza mazoezi ikinuia kunyakua taji ya mashindano ya soka ya Rausha Kipaji yatakayoandaliwa kati ya tarehe 18 na tarehe 21 mwezi Aprili mwaka huu mjini Nakuru. Kulingana na makocha wake, timu hiyo inanuia kunyakua taji zaidi mwaka huu baada ya kutoa taji kadhaa mwaka jana.
There's quite an improvement because mentally they learned, because in Chipukizi we had most of the categories play against overage kids, and it was a learning process. To them, they took it positively and they're working towards that.
Waandalizi wa mashindano ya Rausha Kipaji wakiongozwa na mwenyekiti John Reri wamesema wameweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kuwa mashindano ya mwaka huu yanafana.
We've introduced the concept of having a theme which we've not had in the previous year. So this year our theme is sports and environment. So as much as children will come to play football, we've introduced the concept of environmental awareness, where we'll do tree planting within Nakuru and in the Nakuru National Park.
Wakati huo huo, zaidi ya waogeleaji chipukizi 300 wanashiriki kwenye mashindano ya uogeleaji ya chipukizi ya Nairobi katika shule ya Consolata. Akiongea baada ya mashindano hayo, mwenyekiti wa shirikisho la uogeleaji kaunti ya Nairobi Teddy Wamoyo ameomba wizara ya michezo na serikali ya kaunti ya Nairobi kuwasaidia kupata uwanja wa uogeleaji ili kukuza mchezo huo.
The venues are becoming smaller and smaller. We need a bigger venue, and I think as a Nairobi County body, we'll need to maybe liaise with the county government or well-wishers, see who can build a pool that we can hire, because I think the time is right.